Asante sana Mos Jakababa. 1 hour. Mimi kama Mos naambia ndugu yangu Nuru Okanga Maloba, ukipata max 200 mimi kama Mos nitakufunza hadi umalize form 4.
Wewe ulimaliza. Wewe ulimaliza. Wewe mwenyewe ulimaliza standard 7.
Asante, asante. Wacha nimalize bwana.
Mtu wa standard 7 anajiongelesha.
Wacha niongee.
Standard 7 ni drop out.
Wewe kama Nuru anaandika matako ni matatu, wacha niongelee.
Mambo ni mangapi?
Oh, mimi
Either upite ama uende nyumbani. Mambo ni mangapi Okanga?
tunaomba tu sisi tunakuomba ufike na max 100 tu peke yake, hatutaki max mingi.
1 hour. 1 hour. 1 hour. Mambo ni mangapi? Matatu.
Bwana, hata mnaharibu hiki kitu.
Either upite uende nyumbani ama upotee.
Wewe ukiangalia kichwa ya Nuru Okanga, hii ni kichwa ya masomo. Hii ni kichwa ya masomo.
Wacha moja kuongea, ongea, ongea, ongea.
Hii ni kichwa ya masomo. Ukitaka kujua mtu anaweza soma, angalia hapa ya Nuru Okanga.
Sasa wewe ni standard 7 drop out.
Wacha ongea hizi, wacha ongea hizi.
Haya. Asante sana Mr. Speaker. Omos Jakababa Yusuf. Nitaenda kwa mara direct. Mimi nataka kuambia gavana wa Nairobi Bwana Sakaja, fanya kazi venye unafanya hiyo kazi. Fanya kazi. Sakaja, fanya kazi. Na bado fanya kazi.
Next ni wewe.
Walituambia vizuri, hawakupigia mtu wa ODM ama mtu wa Jubilee. Ate wako wanataka Raila Amolo Odinga. Sio Mungu anapenda Raila Amolo Odinga. Sakaja, deal na watu wa Nairobi.
Shika hao.
Deal nao.
Kwanza Kikuyu weka ndani.
Bwana, nani?
Nuru, acha ukabila bwana.
Mr. Speaker.
Lazima Mjaluo aongoze hii Kenya.
Acha hiyo kabila bwana, acha hiyo kabila bwana.
Mr.
Hii hatutakubali hapa bwana.
Speaker. Mr. Speaker.
Sasa ako sawa.
Oh, nataka kuambia Nuru Okanga ni best yangu. Nataka nikuambie kitu. Kitu ya kwanza, mambo ya ukabila.
Peleka
Ukabila ni umaskini kitu ya kwanza.
Mimi si maskini.
bwana, songa nje bwana. Wewe unakula mahindi hapa mbele bwana. Songa nje bwana. Songa bwana.
Na tukishika tukiwa kwa cell, watu atuulize ati wewe ni kabila gani? So mambo ya kabila, mambo ya Kikuyu, mambo ya Jaluo, mambo ya Mumeru tuachana nayo. Sisi wote ni wa Kenya.
Haya sawa.
Wafungwa.
Sisi wote ni wa mama mmoja. Naendelea.
Unajua sasa hao wengine siku hizi wanang'okong'oko wangi mpaka unashindwa.
Johnson Sakaja, fanya kila kitu Nairobi. Uleta baka boat. Mimi kama Mos nitakuja. Mimi ni Mjaluo regional. Boat najua iko Nairobi. Raundi tunajua ni uvuvi ama? Ni uvuvi ama? Uvuvi. Raundi kuna maji. Sakaja ametuletea boat Nairobi. Sasa samaki toki Kisumu iko Nairobi. So bwana Sakaja, mimi kama Mos, hiyo ni maoni yangu kama Mos. Watu wa Nairobi hawakuwa wanataka Raila Amolo Odinga. Wenye walipigia Sakaja hawakuwa wanataka Raila Amolo Odinga. Juu waliona picha ya mtu wa Jubilee alikuwa Azimio. Wakasema sisi hatutaki Raila. Oh, mutaki ati sisi hatupangwingwi upande wa governor.
Hatuwapangiwi mtu ya kuchaguliwa.
Ati mimi nitapigia Raila Amolo Odinga kura, lakini governor nitapea mtu wa UDA. Sasa hii mtu wa UDA anatupimia mahewa. Sakaja bila hustler ya Nairobi, venye William Samoei Ruto ana deal hustler ya Wakenya.
Ile kitu ilikuwa Chebukati.
Nitakupiga. So tumeona vitu Sakaja anafanya. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano hapo na hapo town, tulikuwa tunatolewa mbio. Ati mnaharibu mali za watu. Hatutaki maandamano town.
Kumbe town inakuwa mpaka na panga. Niliona mpaka mapanga. Ni town sasa.
Sai Sakaja anaongeza bei za vitu. Ati endeni muongee watu wa Jacaranda, endeni mtetee.
Biriti kuwe mbao.
Maumbwa nyinyi. Maumbwa nyinyi.
Subaru.
Amwezi kama mnatupima akili. Ati vitu zikipanda tuende maandamano.
Vitu zikipanda Jaluo.
Alipandisha unga akashukisha ingine akaongeza ingine tena.
Ruto akiongea bei za mafuta Jaluo. Maandamano Jaluo. Tunasema raundi hatutakubali ujinga kama huyu jamaa anakuwa kama ndio sisi. Na sauti kama ya mtoto. So nimeona William Samoei Ruto amerudi Kenya. Na mimi kama Mos najiuliza, Ruto akitoka Kenya akienda ng'ambo alitumia bwana, so wacha niongee hawa.
Si ng'ambo alianza Germany. Germany si unajua ni wa dictator. Ongea baba.
Si, kwani siku hizi pombe huwa inawekwa nini? Hata sasa huu ni first born ya nyumba.
Ongea wanawa.
Wewe ungekuwa first born wetu, ningekupea sumu. So William Samoei Ruto, Wakenya wanaumia na kila kitu iko juu. No. Sisi pia kitu tunataka William Samoei Ruto afanye, punguza bei ya gharama irudi chini. Wakenya wanaumia. Ruto, Wakenya, punguza bei ya gharama irudi chini.
Si anapandisha hii anaweka hii chini.
Mimi naongea kama Moses.
Anaweka hii anaweka weka.
William Samoei Ruto, punguza bei ya gharama irudi chini. Ukipandisha umepandisha kila mtu. Ulipiga kura, ulipigia Ruto kura, ulipigia Raila kura, ulipiga kura au kupiga kura, kila kitu iko juu.
Tunaona mpaka wale washosho pale chini wanaumia pia. Wanang'oko ng'oko mawangi hapo.
Na wewe sasa umekaa mahali. Sasa umekaa mahali. Uko na akili timamu. Unasifu serikali ya William Samoei Ruto. Wewe mwenyewe mtoto yako amekuwa aendi shuleni. Na upige hesabu, Ruto ameenda saa hii ni 1 year akiwa kwa kiti. Utuambie William Samoei Ruto akuwe president 2 years. Kuna mtoto ataenda shule Kenya?
Ona kwa nini? Si anarudu rudu huko.
Saa hii kitambo 2013 mpaka 2022 school fees ilikuwa 17,000.
Ana travel travel.
Ruto ametoa from 17,000 hadi 45,000. Serikali ya UDA.
Na kwa nini Mudavadi amenyamaza?
William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, Wakenya wanaumia. Na mimi najua ikifika 2026 utapunguza bei za vitu irudi chini. Saa hii ndio wakati mzuri, punguza vitu zirudi chini. Hakuna duka imeandikwa polisi. Hakuna duka imeandika hii duka ni daktari. Hakuna duka imeandika hustler. Duka ni duka.
Kama ni dokta na hakuna dawa Kenya.
Ya mwisho nikimalizia, Bwana William Samoei Ruto, Bwana William Samoei Ruto, mahali huko juzi tuliona ulitumia 95 billion kupanda miti. Kupanda miti.
Hakuna dawa Kenya.
Hebu niambie.
Hakuna dawa Kenya.
Hebu niambie.
Hakuna dawa Kenya.
Bwana huyu jamaa anakuwa na hasira gani hawa? Wewe hebu niambie. 95 billion yenye William Samoei Ruto alitumia kupanda miti. Na uniambie miti. Tulipanda miti ya Nairobi. Miti ya Nairobi itatusaidia na nini? Miti. Tunapanda miti ya Nairobi itatusaidia na nini?
Ni kama kuna mambo ya Shakahola ile ile.
Na saa hii mimi nasikia Deputy President anasema ati Kenya hakuna mvua, which means hizi vitu zote yeye haoni. Saa zingine sijui ni kipofu, sijui ni kiziwi, haoni kila kitu. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Bwana William Samoei Ruto, Wakenya punguza bei ya mafuta irudi chini. Punguza bei ya unga irudi chini. Punguza bei ya school fees irudi chini. Hakuna mwenye anaweza ongea. Hizi vitu zote ukipunguza hakuna mwenye ataongea. Punguza bei ya school fees irudi chini.
Ati
Na ukisikia mtu ana support William Samoei Ruto, huyu jamaa nitaslap jamaa.
ameanza kuunda mkuki ile kuna sumu.
Wacha nimalizie. Ukisikia mtu ana support William Samoei Ruto, kitu ya kwanza anaishi na mama yake. Ya pili ana bibi. Ya tatu sio Mkenya. Sasa ukipata mtu mnono Kenya, ni mtoto yake ateka. Ukipata mtu mnono Kenya ni mtoto wa landlord. Watu wote wako na stress, huyu ni mtoto yake ateka. Wakenya wako na stress. Wewe umekaa mahali siku tatu, mtoto wake hajakula. Mtoto wako amefukuza ako kwa mlango. Unasikia mtu amekaa mahali na kuambia ati hi William Samoei Ruto, nimetenga 19 billion. Alitenga.
Tenga tenga.
Nimetenga 1995 billion, 95 billion.
Natenga. Ule ni Mr. Kutenga tenga man.
Angechukua hii pesa aseme bei ya mafuta iko juu.
Anatenga tenganga. Hata alikuwa deputy alikuwa anatenga tenganga.